Biblia Takatifu, kitabu cha Mwanzo sura ya 41. Ikawa mwisho wa miaka miwili mizima, Farao akaota ndoto, na tazama amesimama kando ya mto. Na tazama ng'ombe saba wazuri wanono walipanda kutoka mtoni, wakajilisha manyasini. Na tazama ng'ombe saba wengine wakapanda nyuma yao kutoka mtoni, wabaya wamekonda, wakasimama karibu na wale ng'ombe wengine ukingoni mwa mto. Kisha hao ng'ombe wabaya waliokonda wakawala wale ng'ombe saba wazuri wanono. Basi Farao akaamka, akalala, akaota ndoto mara ya pili. Tazama masuke saba yalimea katika bua moja, makubwa mema. Na tazama masuke saba membamba yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokeza baada yao. Kisha hayo masuke membamba saba yakayala yale masuke saba makubwa yaliyojaa. Basi Farao akaamka, kumbe ni ndoto tu. Hata asubuhi roho yake ikafadhaika, akapeleka watu kuwaita waganga wote wa Misri na watu wote wenye hekima walioko. Farao akawahadithia ndoto yake, wala hakuna aliyeweza kumfasiria Farao mambo hayo. Basi mkuu wa wanyweshaji akamwambia Farao akisema, nayakumbuka makosa yangu leo. Farao aliwakasirikia watumwa wake, akanitia nifungwe nyumbani mwa mkuu wa askari, mimi na mkuu wa waokaji. Tukaota ndoto usiku mmoja, mimi na yeye, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake tukaota. Na huko pamoja nasi palikuwa na kijana Mwebrania, mtumishi wa mkuu wa askari. Tukamhadithia, naye akatufasiria ndoto zetu, akamfasiria kila mtu kama ilivyokuwa ndoto yake. Ikawa kama vile alivyotufasiria ndivyo ilivyotokea. Mimi nalirudishwa katika kazi yangu, na yeye alitundikwa. Ndipo Farao akapeleka watu akamwita Yusufu, akamleta upesi kutoka gerezani. Akanyoa, akabadili nguo zake na kuingia kwa Farao. Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto, wala hakuna awezaye kunifasiria. Nami nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto waweza kuitafsiri. Yusufu akamjibu Farao akisema, si mimi, Mungu atampa Farao majibu ya amani. Farao akamwambia Yusufu, katika ndoto yangu nalikuwa nikisimama ukingoni mwa mto, na tazama ng'ombe saba wanatoka mtoni, wanono wazuri, wakajilisha manyasini. Kisha tazama ng'ombe saba wengine wakapanda baada yao, dhaifu wabaya sana, wamekonda. Katika nchi yote ya Misri sijaona kama hao kwa udhaifu. Na hao ng'ombe waliokonda wabaya wakawala wale ng'ombe saba wa kwanza wale wanono. Na walipokwisha kuwala, haikutambulikana ya kwamba wamewala, bali walionekana wabaya kama kwanza. Basi nikaamka. Kisha nikaona katika ndoto yangu, na tazama masuke saba yanatokeza katika bua moja, mema yamejaa. Na tazama masuke saba membamba dhaifu yamekaushwa na upepo wa mashariki, yakatokeza baada ya hayo. Na hayo masuke dhaifu yakameza yale masuke saba mema. Nami nikawaambia hao waganga, wala hakuna aliyeweza kunionyesha maana yake. Yusufu akamwambia Farao, ndoto ya Farao ni moja, Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibu. Wale ng'ombe saba wema ni miaka saba, na yale masuke saba mema ni miaka saba. Ndoto ni moja. Na wale ng'ombe saba dhaifu wabaya waliopanda baada yao ni miaka saba, na yale masuke saba matupu yaliyokaushwa na upepo wa mashariki yatakuwa miaka saba ya njaa. Ndivyo nilivyomwambia Farao ya kwamba Mungu amemwonyesha Farao atakayoyafanya hivi karibu. Tazama, miaka saba ya shibe inakuja katika nchi yote ya Misri. Kisha kutakuja miaka saba ya njaa baada yake, na shibe ile yote itasahauriwa katika nchi ya Misri, na njaa itaiharibu nchi. Wala shibe ile haitajulikana katika nchi kwa sababu ya njaa inayokuja baadaye, maana itakuwa nzito sana. Na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili ni kwa sababu neno hilo Mungu amelithibitisha, na Mungu atalitimiza upesi. Basi Farao na ajitafutie mtu wa akili na hekima, amweke juu ya nchi ya Misri. Farao na afanye hivi tena, akaweke wasimamizi juu ya nchi na kutwaa sehemu ya tano katika nchi ya Misri katika miaka hii saba ya kushiba, na wakusanye chakula chote cha miaka hii miema ijayo, wakaweke akiba ya nafaka mkononi mwa Farao, wakakilinde kuwa chakula katika miji, na hicho chakula kitakuwa akiba ya nchi kwa ajili ya miaka hiyo saba ya njaa itakayokuwa katika nchi ya Misri, nchi isiharibike kwa njaa. Neno hilo likawa jema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake. Farao akawaambia watumwa wake, tupate wapi mtu kama huyu mwenye roho ya Mungu ndani yake? Farao akamwambia Yusufu, kwa kuwa Mungu amekufahamisha hayo yote, hapana mwenye akili na hekima kama wewe. Basi wewe utakuwa juu ya nyumba yangu, na kwa neno lako watu wangu watatawaliwa. Katika kiti cha enzi tu nitakuwa mkuu kuliko wewe. Farao akamwambia Yusufu, tazama, nimekuweka juu ya nchi yote.
Ya Misri. Farao akavua pete yake ya muhuri mkononi mwake, akaitia mkononi mwa Yusufu, akamvika mavazi ya kitani nzuri na kumtia mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Akampandisha katika gari lake la pili alilokuwa nalo, na watu wakapiga kelele mbele yake, pigeni magoti. Hivyo akamweka juu ya nchi yote ya Misri. Farao akamwambia Yusufu, mimi ni Farao, na bila amri yako mtu asiinue mkono wala mguu katika nchi yote ya Misri. Farao akamwita Yusufu Safenas Panea, akamwoza Asenath binti Potifera kuhani wa Oni kuwa mkewe Yusufu. Akaenda huko na huko katika nchi yote ya Misri. Naye Yusufu alikuwa mwenye miaka 30 aliposimama mbele ya Farao mfalme wa Misri. Yusufu akatoka mbele ya uso wa Farao, akapita katika nchi yote ya Misri. Ikawa katika miaka ile saba ya shibe, nchi ikazaa kwa wingi. Akakusanya chakula chote cha miaka ile saba katika nchi ya Misri. Akaweka chakula katika miji, chakula cha mashamba yaliyouzunguka kila mji akakiweka ndani yake. Yusufu akakusanya nafaka kama mchanga wa pwani, nyingi mno, hata akaacha kuhesabu, maana ilikuwa haina hesabu. Kabla ya kuja miaka ya njaa, Yusufu akazaliwa wana wawili ambao ni Asenath binti Potifera kuhani wa Oni alimzalia. Yusufu akamwita jina lake yule aliyezaliwa kwanza Manase, maana alisema, Mungu amenisahaulisha taabu zangu zote na nyumba yote ya baba yangu. Na wa pili akamwita jina lake Efraimu, maana alisema, Mungu amenipa uzazi katika nchi ya mateso yangu. Miaka ile saba ya shibe ikaisha katika nchi ya Misri, ikaanza kuja miaka ile saba ya njaa, kama vile Yusufu alivyosema. Kukawa na njaa katika nchi zote, bali katika nchi yote ya Misri palikuwa na chakula. Na nchi yote ya Misri ilipoona njaa, watu walimlilia Farao awape chakula. Farao akawaambia Wamisri wote, enendeni kwa Yusufu, atakavyowaambia fanyeni. Njaa ikawa katika dunia yote pia. Yusufu akazifungua ghala zote, akawauzia Wamisri. Njaa ikawa nzito katika nchi ya Misri. Watu wa nchi zote wakaja Misri kwa Yusufu ili wanunue nafaka, kwa sababu njaa imekuwa nzito katika dunia yote. Sura ya 42 ya kitabu cha Mwanzo. Basi Yakobo akaona ya kuwa kuna nafaka katika Misri. Yakobo akawaambia wanawe, kwa nini mnatazamana? Akasema, angalia, nimesikia ya kuwa kuna nafaka Misri. Shukeni huko mkatununulie chakula tupate kuishi, wala tusife. Basi ndugu 10 wa Yusufu wakashuka Misri ili wanunue nafaka. Walakini Benyamin mdogo wa Yusufu, Yakobo hakumpeleka pamoja na ndugu zake, maana alisema mabaya yasimpate. Wana wa Israeli wakaja wanunue chakula miongoni mwao waliokuja, kwa kuwa kulikuwa na njaa katika nchi ya Kanaani. Naye Yusufu alikuwa na liwali juu ya nchi, ndiye aliyewauzia watu wote wa nchi. Nao ndugu zake Yusufu wakaja wakainama kifudifudi mbele yake. Yusufu akawaona nduguze, akawatambua, lakini alijifanya kama mgeni kwao. Akasema nao kwa maneno makali, akawaambia, mmetoka wapi ninyi? Wakasema, tumetoka nchi ya Kanaani ili tununue chakula. Yusufu akawatambua nduguze, bali wao hawakumtambua yeye. Yusufu akazikumbuka zile ndoto alizowaotea, akawaambia, wapelelezi ninyi, mmekuja ili muone utupu wa nchi. Wakamwambia, hasha bwana, watumwa wako tumekuja ili tununue chakula. Sisi sote ni wana wa mtu mmoja tu, watu wa kweli sisi, watumwa wako si wapelelezi. Akawaambia, sivyo, mmekuja ili muone utupu wa nchi. Wakamwambia, sisi watumwa wako tu ndugu 12, wana wa mtu mmoja katika nchi ya Kanaani, na mdogo wetu yuko pamoja na baba yetu leo, na mmoja hayuko. Yusufu akawaambia, ndivyo nilivyowaambia nikisema, wapelelezi ninyi, mtabainika kwa njia hii, aishivyo Farao, hamtoki hapa asipokuja huku huyo ndugu yenu mdogo. Mpelekeni mmoja wenu aende akamlete ndugu yenu, na ninyi mtafungwa, hata maneno yenu yahakikishwe, kama mna kweli ninyi. Ikiwa sivyo, aishivyo Farao, ninyi ni wapelelezi. Akawatia wote gerezani siku tatu. Yusufu akawaambia siku ya tatu, fanyeni hivi mkaishi, maana mimi namcha Mungu. Kama ni wa kweli ninyi, ndugu yenu mmoja na afungwe gerezani, nanyi nendeni mkachukue nafaka kwa njaa ya nyumba zenu, mkamlete ndugu yenu mdogo kwangu. Hivyo maneno yenu yatahakikishwa, wala hamtakufa. Ndivyo walivyofanya. Wakaambiana, kweli sisi tulimkosa ndugu yetu, kwa kuwa tuliona shida ya roho yake alipotusii, wala hatukusikia. Kwa hiyo shida hii imetupata. Reuben akajibu akawaambia, sikuwaambia nikisema msimkose kijana, wala hamkusikia? Kwa hiyo damu yake inatakwa tena. Wala hawakujua ya kwamba Yusufu anawasikia kwa sababu alikuwa mkalimani kati yao. Akajitenga nao akalia. Kisha akawarudia na kusema nao, akamtwaa Simeoni miongoni mwao, akamfunga mbele ya macho yao. Yusufu akaamuru kuvijaza vyombo vya nafaka na kumrudishia kila mtu fedha yake katika gunia lake na kuwapa chakula cha njiani. Ndugu zake Yusufu warudi Kanaani. Navyo ndivyo walivyofanyiwa. Wakaweka nafaka yao juu ya punda zao, wakatoka huko. Mmoja wao alipofungua gunia lake ili ampe punda wake chakula katika nyumba ya wageni, aliiona fedha yake, kumbe iko kinywani mwa gunia lake. Akawaambia nduguze, fedha yangu imerudishwa, angalia imo humu guniani mwangu. Mioyo yao ikazimia, wakageukiana wakitetemeka, wakasema, nini hii Mungu aliyotutendea? Wakaja kwa Yakobo baba yao katika nchi ya Kanaani, wakampasha habari za yote yaliyowapata, wakisema, mtu yule aliye bwana wa nchi alisema nasi kwa maneno makali, akatufanya tu wapelelezi wa nchi. Tukamwambia tu watu wa kweli sisi, wala si wapelelezi. Sisi tu ndugu 12, wana wa baba yetu, mmoja hayuko na mdogo wetu yuko pamoja na baba yetu leo katika nchi ya Kanaani. Yule mtu bwana wa nchi akatuambia, kwa njia hii nitawajua kama ninyi ni watu wa kweli. Ndugu yenu mmoja mwacheni huku kwangu, kachukueni nafaka kwa njaa ya nyumba zenu, muende zenu, mkaniletee ndugu yenu mdogo, ndipo nitakapojua kama ninyi si wapelelezi bali ni watu wa kweli. Basi nitawarudishia ndugu yenu, nanyi mtafanya biashara katika nchi hii. Ikawa walipomimina magunia yao, kumbe bahasha ya fedha ya kila mtu imo katika gunia lake. Nao walipoziona bahasha za fedha, wao na baba yao waliogopa. Yakobo baba yao akawaambia, mmeniondolea watoto wangu, Yusufu hayuko, wala Simeoni hayuko, na Benyamini mnataka kumchukua naye. Mambo hayo yote yamenipata mimi. Reuben akamwambia babaye akasema, uwaue wanangu wawili nisipomrudisha kwako. Mtie katika mikono yangu, nami nitamrudisha kwako. Akasema, mwanangu hatashuka pamoja nanyi, maana nduguye amekufa, naye amesalia peke yake. Mabaya yakimpata katika njia mtakayoiendea, ndipo mtakaposhusha mvi zangu kwa sikitiko mpaka kaburini. Sura ya 43 ya kitabu cha Mwanzo. Njaa ikawa nzito katika nchi. Ikawa walipokwisha kula nafaka walioileta kutoka Misri, baba yao akawaambia, rudini huko mkatununulie chakula kidogo. Yuda akamwambia akisema, yule mtu alituagizia sana akisema, hamtaniona uso wangu ndugu yenu asipokuwa pamoja nanyi. Ukimpeleka ndugu yetu pamoja nasi, tutashuka na kukununulia chakula, ila usipompeleka hatushuki, maana mtu yule alituambia, hamtaniona uso wangu ndugu yenu asipokuwa pamoja nanyi. Israeli akasema, mbona mnanitendea vibaya hata mkamwarifu mtu yule ya kwamba mna ndugu mwingine? Wakasema, mtu yule alituhoji sana habari zetu na za jamaa yetu, akisema, baba yenu angali hai, mnaye ndugu mwingine? Basi tukamjibu sawasawa na maswali hayo. Je, tuliweza kujua ya kwamba atasema, shukeni pamoja na ndugu yenu? Yuda akamwambia Israeli babaye, mpeleke kijana pamoja nami tuondoke, tuende zetu, ili tupate kuishi, wala tusife sisi na wewe na watoto wetu. Mimi nitakuwa mdhamini wake, umtake mkononi mwangu. Nisipomleta tena kwako na kumweka mbele yako, nitakuwa mwenye hatia mbele yako daima. Maana kama hatungalikawia, hakika tungaliisha kurudi mara ya pili. Israeli baba yake akawaambia, kama ndivyo fanyeni hivi, twaeni tunu za nchi katika vyombo vyenu, mkamchukulie mtu huyo zawadi, zeri kidogo na asari kidogo, ubani na manemane na jozi na lozi, mkatwae fedha maradufu mikononi mwenu, na fedha zile zilizorudishwa kinywani mwa magunia yenu zirudisheni mikononi mwenu, labda zilisahauliwa. Mtwaeni na ndugu yenu, muondoke na kurudi kwa mtu yule. Mungu Mwenyezi na awape rehema usoni pa mtu yule, ili awafungulie ndugu yenu huyo mwingine na Benyamini. Nami nikifiwa na watoto wangu nimefiwa. Basi hawa watu wakatwaa zawadi ile, wakatwaa na fedha maradufu mikononi mwao na Benyamini, wakaondoka wakashuka mpaka Misri, wakasimama mbele ya Yusufu. Naye Yusufu alipomwona Benyamini pamoja nao, akamwambia msimamizi wa nyumba yake, walete watu hawa nyumbani, ukachinje na kuandalia, maana watu hawa watakula pamoja nami adhuhuri. Yule mtu akafanya kama Yusufu alivyomwambia, naye akawaleta watu hao nyumbani mwa Yusufu. Lakini watu hao wakaogopa kwa sababu wameletwa nyumbani mwa Yusufu. Wakasema, kwa sababu ya fedha zile zilizorudishwa katika magunia yetu mara ya kwanza, tumeletwa humu, apate kutushtaki na kutuangukia, Twae sisi kuwa watumwa na punda zetu. Wakamkaribia yule msimamizi wa nyumba ya Yusufu akasema naye mlangoni pa nyumba, wakamwambia, tazama bwana, kweli tulishuka mara ya kwanza ili tununue chakula. Ikawa tulipofika nyumba ya wageni tukafungua magunia yetu, kumbe fedha za kila mtu zilikuwamo kinywani mwa gunia lake, fedha zetu kwa uzani wake kamili. Nasi tumezileta tena mikononi mwenu, nasi tumeleta fedha nyingine mikononi mwetu ili tununue chakula. Hatujui ni nani aliyezitia fedha zetu katika magunia yetu. Akawaambia, amani iwe kwenu, msiogope. Mungu wenu naye ni Mungu wa baba yenu amewapa akiba katika magunia yenu, fedha zenu ziliniwasilia. Kisha akawatolea Simeoni. Mtu yule akawaleta wale watu nyumbani mwa Yusufu, akawapa maji, wakatawadha miguu, na akawapa punda zao chakula. Akaiweka tayari ile zawadi hata atakapokuja Yusufu adhuhuri, maana wamesikia ya kwamba watakula chakula huko. Alipokuja Yusufu nyumbani, wakamletea ile zawadi iliyokuwa mikononi mwao nyumbani mwake, wakamwinamia mpaka nchi. Akawaulizia hali yao, akasema, je, baba yenu yule mzee mliyemnena hajambo, angali hai? Wakasema, mtumwa wako baba yetu hajambo, angali hai. Wakainama wakasujudu. Akainua macho yake akamwona Benyamini nduguye mwana wa mamake, akasema, huyu ndiye ndugu yenu mdogo mliyeniambia habari zake. Akasema, Mungu akufadhili mwanangu. Yusufu akafanya haraka kwa sababu moyo wake ulimwonea shauku nduguye. Akatafuta pakulia, akaingia chumbani mwake akalia humo, akanawa uso, akatoka, akajizuia, akasema, leteni chakula. Wakamwandalia yeye peke yake na wao peke yao, na wale Wamisri waliokula pamoja naye peke yao, maana Wamisri hawawezi kula pamoja na Waebrania kwa kuwa ni chukizo kwa Wamisri. Wakaketi mbele yake, mzaliwa wa kwanza kwa cheo cha mzaliwa kwake, na mdogo kwa udogo wake. Watu hao wakastaajabu wao kwa wao, wakapelekewa sehemu za chakula kutoka mezani pake, lakini akazidisha sehemu ya Benyamini iwe kubwa mara tano kuliko zao. Wakanywa wakafanya furaha pamoja naye. Sura ya 44 ya kitabu cha Mwanzo. Akamwamuru yule msimamizi wa nyumba yake akisema, jaza magunia ya watu hawa chakula kwa kadri wawezavyo kuchukua, utie na fedha ya kila mtu kinywani mwa gunia lake, na kikombe changu, kikombe kile cha fedha, ukitie kinywani mwa gunia la yule mdogo pamoja na fedha ya nafaka yake. Akafanya kama vile alivyomwambia Yusufu. Asubuhi kuliko pambazuka, hawa watu wakapewa ruhusa wao na punda zao, na walipotoka mjini wala hawajaendelea sana, Yusufu akamwambia yule msimamizi wa nyumba yake, ondoka uwafuate watu hawa, nawe utakapowapata waambie, kwa nini mmelipa mabaya kwa mema? Je, kikombe hiki sicho anyweacho bwana wangu, naye hufanya uaguzi? Kwa hicho mmefanya vibaya kwa kufanya hivi. Akawafuata akawapata na kuwaambia maneno hayo. Wakamwambia, kwa nini bwana wangu anasema maneno kama haya? Hasha, watumwa wako wasifanye hivi, maana hizo fedha mlizoziona kinywani mwa magunia yetu tumekuletea tena kutoka nchi ya Kanaani. Tuwezeje sisi kuiba nyumbani mwa bwana wako fedha au dhahabu? Atakayeonekana kuwa nacho miongoni mwa watumwa wako na afe, na sisi nasi tutakuwa watumwa wa bwana zangu. Akasema, basi na iwe hivyo kama mlivyosema. Mtu atakayeonekana kuwa nacho atakuwa mtumwa wangu, na ninyi mtakuwa hamna hatia. Wakafanya haraka, wakashuka kila mtu gunia lake na kufungua kila mtu gunia lake. Naye akatafuta, akaanza kwa mkubwa na kuishia kwa mdogo. Kikombe kikaonekana katika gunia la Benyamini. Wakararua nguo zao, wakaweka kila mtu mzigo wake juu ya punda wake, wakarudi mjini. Akaja Yuda na ndugu zake nyumbani kwa Yusufu, naye mwenyewe alikuwamo, nao wakamwangukia kifudifudi. Yusufu akawaambia, ni tendo gani hili mlilolitenda? Hamkujua ya kwamba mtu kama mimi naweza kufanya uaguzi? Yuda akasema, tumwambie nini bwana wangu? Tusemeje? Tujivutieje haki? Mungu ameona uovu wa watumwa wako. Tazama, sisi ni watumwa wa bwana wangu, sisi na yeye ambaye kikombe kilionekana mkononi mwake. Akasema, hasha, nisifanye hivi. Mtu ambaye kikombe kilionekana mkononi mwake ndiye atakayekuwa mtumwa wangu, nanyi nendeni zenu kwa amani kwa baba yenu. Yuda aomba Benjamini aachiliwe. Ndipo Yuda akamkaribia akasema, tafadhali bwana wangu, mtumwa wako na aseme neno moja masikioni mwa bwana wangu, wala hasira yako isimwakie mtumwa wako, maana wewe u kama Farao. Wewe bwana wangu ulituuliza watumwa wako ukisema, je, mnaye baba au ndugu? Tukakwambia wewe bwana wangu, tunaye baba, naye ni mzee, na mwana wa uzee wake ni mdogo, na nduguye amekufa, amebaki yeye peke yake, na katika tumbo la mamaye, na baba yake anampenda.
Ukatuambia watumwa wako, mleteni kwangu ili macho yangu yamwangalie. Tukakwambia, bwana wangu, kijana hawezi kumwacha babaye, maana akimwacha babaye, babaye atakufa. Ukatuambia watumwa wako, asiposhuka ndugu yenu mdogo pamoja nanyi, hamtaniona uso wangu tena. Ikawa tulipokwenda kwa mtumwa wako baba yangu, tukamwarifu maneno yake bwana wangu. Kisha baba yetu akanena, rudini huko mkatununulie chakula kidogo. Tukasema, hatuwezi kwenda ndugu yetu mdogo akiwapo pamoja nasi, tutashuka, maana hatutaweza kuona uso wa mtu huyo ndugu yetu mdogo asipokuwa pamoja nasi. Mtumwa wako baba yangu akatuambia, mnajua ya kuwa mke wangu alinizalia wana wawili, mmoja alitoka kwangu, nikasema bila shaka ameraruliwa, wala sikumuona tangu hapo. Na mkiniondolea huyu naye na madhara yakimpata, mtashusha mvi zangu na msiba kaburini. Basi nikienda kwa mtumwa wako baba yangu, na huyu kijana hayupo pamoja nasi, iwapo roho yake imeshikamana na roho ya kijana, itakuwa atakapoona ya kwamba huyu kijana hayuko, atakufa, na watumwa wako watashusha mvi za mtumwa wako baba yetu kwa huzuni kaburini. Kwa maana mtumwa wako alijifanya mdhamini wa huyu kijana kwa baba yangu, nikisema nisipomrudisha kwako nitakuwa na hatia kwa baba yangu siku zote. Basi sasa nakusihi uniache mimi mtumwa wako nikae badala ya huyu kijana kuwa mtumwa wa bwana wangu, na huyu kijana umwache aende pamoja na nduguze. Kwa maana nitawezaje kumwendea baba yangu na huyu kijana hayuko pamoja nami? Nisije nikayaona mabaya yatakayompata baba yangu. Sura ya 45 ya kitabu cha Mwanzo. Hapo Yusufu hakuweza kujizuia mbele yao wote waliosimama karibu naye, akapiga kelele na kusema, mwondoeni kila mtu mbele yangu. Wala hakusimama mtu pamoja naye. Yusufu alipojitambulisha kwa nduguze, akapaza sauti yake akalia, nao Wamisri wakasikia, watu wa nyumba ya Farao nao wakasikia. Yusufu akawaambia ndugu zake, mimi ndimi Yusufu, baba yangu angali bado hai? Wala ndugu zake hawakuweza kumjibu, maana waliingiwa na hofu mbele zake. Yusufu akawaambia ndugu zake, karibuni kwangu. Basi wakakaribia. Akasema, mimi ni Yusufu ndugu yenu ambaye mliniuza kwenda Misri. Basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kuhifadhi maisha ya watu. Maana miaka hii miwili njaa imekuwa katika nchi, na iko tena miaka 5 isiyo na kulima wala kuvuna. Mungu alinipeleka mbele yenu kuwahifadhia masazo katika nchi na kuwaokoa ninyi kwa wokovu mkuu. Basi si ninyi mlionipeleka huku, ila Mungu, naye ameniweka kama baba kwa Farao na bwana katika nyumba yake yote, na mtawala katika nchi yote ya Misri. Fanyeni haraka mwendee baba yangu mkamwambie, hivi ndivyo asemavyo mwanao Yusufu, Mungu ameniweka kuwa bwana katika Misri yote. Basi unishukie usikawie. Nawe utakaa katika nchi ya Gosheni, utakuwa karibu nami, wewe na wanao na wana wa wanao na wanyama wako, ng'ombe zako na yote ulio nayo, nami nitakulisha huko. Maana bado imesalia miaka 5 ya njaa, usije ukaingia katika uhitaji, wewe na nyumba yako na yote ulio nayo. Na tazama, macho yenu yanaona na macho ya ndugu yangu Benyamini, ya kwamba ni kinywa changu mimi kinachosema nanyi. Nanyi mtamwarifu baba yangu habari za fahari yangu yote katika Misri na vyote mlivyoviona, mkafanye haraka kumleta huku baba yangu. Akaanguka shingoni mwa ndugu yake Benyamini akalia. Benyamini naye akalia shingoni mwake, kawabusu ndugu zake wote akalia nao. Baada ya hayo nduguze wakazungumza naye. Habari ikasikika nyumbani mwa Farao kusema, ndugu zake Yusufu wamekuja. Ikawa vema machoni pa Farao na machoni pa watumwa wake. Farao akamwambia Yusufu, uambie ndugu zako, fanyeni hivi, wachukuzeni mizigo wanyama wenu, muondoke mwende nchi ya Kanaani. Kisha mkamtwae baba yenu na watu wa nyumbani mwenu, mkanijie, nami nitawapa mema ya nchi ya Misri, nanyi mtakula unono wa nchi. Nawe umeamuriwa, fanyeni hivi, mjitwalie magari katika nchi ya Misri kwa watoto wenu wadogo na wake zenu, mkamchukue baba yenu mje. Wala msivisumbukie vyombo vyenu, maana mema ya nchi yote ya Misri ni yenu. Ndivyo walivyofanya wana wa Israeli. Yusufu akawapa magari kama Farao alivyoamuru, akawapa na chakula cha njiani, akawapa kila mtu nguo za kubadili. Lakini Alimpa fedha 300 na mavazi 5 ya kubadili. Na babaye akampelekea kama hivi: punda 10 waliochukua mema ya Misri, na punda wake 10 waliochukua nafaka na mikate na chakula kwa babaye njiani. Akaagana na ndugu zake wakaenda zao, naye akawaambia, msigombane njiani. Wakatoka Misri wakafika nchi ya Kanaani kwa Yakobo baba yao. Wakampasha habari wakisema, Yusufu angali hai, naye ndiye mtawala katika nchi yote ya Misri. Moyo wake ukazimia kwa sababu hakuwasadiki. Wakamwambia maneno yote ya Yusufu aliyowaambia, na alipoona magari aliyoyapeleka Yusufu ili kuchukua roho ya Yakobo baba yao, ikafufuka. Israeli akasema, yatosha, Yusufu mwanangu angali hai, nitakwenda nionane naye kabla sijafa. Ndugu mpendwa msikilizaji, endelea kufuatana nami katika sura ya 46 ya kitabu cha Mwanzo. Mungu aendelee kukubariki unavyoendelea kusikiliza kile ambacho Mungu katika kitabu cha Mwanzo alikiandika katika maandiko matakatifu. Heri wao wasikiao na wale wanaoyatii maneno haya kutoka katika Biblia takatifu. Bwana awe pamoja nasi kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amina.